Ana nyumba amepanga yeye na mameneja wake. Usicheke. Miaka 3 sasa, ndege ndege ndege, private jet, private jet. Unawadanganya Watanzania na mashabiki zako. Ujue ndege ziko nyingi, tusiwe tunajichanganya. Mwenzetu inawezekana amefikiria kununua ndege kasuku akamfuga nyumbani kwake, wale ndege wale kasuku wale. Wale wanaliaga chwi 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 chwi.
Kwa mtazamo wako ni kwamba Diamond Platnumz ni muongo.
Ah, mjanja mjanja ule muongo. Yeye mameneja wake.
Unaangalia PTV Tanzania, usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Bwana Mister, mambo vipi?
Safi, ni aje mzee baba?
Shwari kabisa.
Good good.
Naona mzee unazidi kuvimba tu wanangu.
Mapochopocho.
Mister.
Kama kawaida.
Siku hizi una shine.
Hamna mambo ya kawaida haya. Ukizungukwa na mabosi mabosi basi mambo yanaenda fresh tu.
Au sio?
Unaserereka tu.
Mr. Pimbi. Mzee wa busara.
Hatari sana mzee baba.
Kwanza pole sana, siku mbili tatu hivi niliona kama umekamatwa ukapigwa pingu na polisi. Pole sana, tuanzie hapo kwanza, pole sana.
Ah, nishapoa, namshukuru Mungu, nishapoa, nimetoka, moto unaendelea kama kawaida.
Naona uko huru saa hizi.
Niko huru.
Karibu sana kitaani.
Nashukuru sana, nilipamisi.
Au sio?
Nilimisi udaku.
Ulihisi umbea.
Umbea niliumisi. Yaani kule nilipokuwa nimekaa sero, mdomo ulikuwa unawasha. Yaani mdomo unawasha, macho yanataka kamera.
Au sio? Sasa bwana Diamond Platnumz amesema kwamba tayari kabisa ndege yake ameshanunua, bado tu kutangaza tarehe ama bado tarehe ya kuja hiyo ndege hapa Bongo, mashabiki zake na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia kazi zake waweze kuiona ndege hiyo ni ina uwezo wa kubeba abiria wangapi, lakini pia thamani yake ni bei gani. Mr. Pimbi, unaonaje hii?
Huyo naye bana tumechoka. Tumechoka, masikio, mimi binafsi masikio yangu yamechoka kusikiliza vitu kama hivyo. Kila siku ndege ndege ndege, ndege gani? Ndege kasuku. Ni ndege kasuku. Miaka 3 sasa, ndege ndege ndege, private jet, private jet. Tumechoka.
Sana wajulisha Watanzania.
Utujulishe, tumekuomba utujulishe.
Anasema kwamba yeye anawajulisha mashabiki zake.
Tumeshachoka sasa. Ndege ndege, huu mwaka wa tatu inazungumzwa ndege tu. Huu ni mwaka wa tatu, tumechoka. Tusikilize na vitu vingine. Tusikilize na vitu vingine basi, wajaribu hata kubuni hata kitu kingine ambacho kidogo kitaleta mantiki. Kila siku ndege, tumechoka. Masikio yetu yamechoka kusikia ndege kila wakati. Ni ndege gani hiyo?
Ndege gani hiyo?
Itakuwa kasuku, itakuwa ndege kasuku hiyo. Ujue ndege ziko nyingi, tusiwe tunajichanganya. Mwenzetu inawezekana amefikiria kununua ndege kasuku akamfuga nyumbani kwake, wale ndege wale kasuku wale. Wale wanaliaga chwi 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 chwi. Mgeni akija wanamkaribisha. Inawezekana mwenzetu amepanga mkakati wa kununua ndege kasuku, sio ndege unaoifikiria wewe. Sasa fafanua vizuri, ni ndege ipi?
Sasa ndege ya abiria.
Hii ndege kabisa ya kupanda hii.
Private jet.
Hamna bana, hebu kamuulizeni vizuri. Kamuulizeni Diamond vizuri, inawezekana mwenzenu anapanga mikakati ya kununua ndege kasuku.
Kwani hana uwezo wa kununua ndege?
Hamna bana. Hamna. Sasa miaka 3 yote kama ana uwezo wa kununua ndege, ndege bado ni story tu. Miaka 3, huu mwaka wa tatu, kama mtu una uwezo wa kununua ndege unaongea nini miaka 3? Si unanunua tu chapu.
Unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapenda sana kuweka wazi mafanikio yake? Akinunua kitu hiki lazima aweke mtandaoni ama atangaze mtandaoni, ninataka kununua hiki, nimenunua hiki. Unadhani kwa nini anakuwa mtu wa kuweka wazi mafanikio yake, kila kitu lazima awajulishe watu, si nini na nini? Ana nini labda kitu ambacho kinamsumbua kichwani mpaka anaamua kuweka wazi na kuja na hiki? Ni nini hichi?
Mimi binafsi sina shida kwenye kuweka weka vitu vyake wazi. Hayo ni maisha binafsi ya mtu. Lakini uongo ndo sipendi. Mwaka wa tatu unawadanganya Watanzania na mashabiki zako. Sijui unawachukuliaje kama ubongo wao umeganda. Ndege ndege ndege. Yeye machawa, ndege ndege, mameneja ndege, yeye ndege. Machawa ndege, mameneja ndege. Tunaimbiwa nyimbo ambazo zinaumiza masikio yetu. Ngoma za sikio hizi zinaumia kusikia vitu vya namna hiyo. Tubadilishiwe basi mada. Waseme tu basi hata jamani tunanunua nani treni, basi masikio yasikie vitu vipya, lakini kwa kitu hicho hicho tumeanza kuchoka. Tumeanza kuchoka.
Lakini unapokuwa unaona maendeleo ama mafanikio kama haya mwanamuziki Diamond Platnumz kununua ndege, kwa busara zako Mr. Pimbi, unaonaje mafanikio haya ya Diamond Platnumz? Kwa sababu wasanii wengine hatuoni wakiweka wazi mafanikio yao.
Kununua ndege ni jambo zuri sana kwa sababu msanii unaenda kutengeneza status yako.
Unapokuwa na ndege, hata mfanyabiashara anapokuja kufanya biashara na wewe anakuja kwa adabu zote. Ndio inavyotakiwa. Lakini sasa shida ni kwamba imepita kipindi kirefu, ndege inazungumziwa kila wakati. Ndege ifike hatua waache kuzungumza masuala ya ndege, wazungumze masuala mengine.
Vitu vigeni kabisa.
Wazungumze vitu vigeni. Tudanganyeni tu basi kwamba mnanunua hata treni. Tudanganyeni. Mnanunua kisiwa. Tudanganyeni namna hiyo. Sasa sio mnatudanganya na ndege miaka mitatu. Ndege gani hiyo ya miaka mitatu? Hata kama ni kiwandani inatengenezwa, umeweka special order, imeshamalizika kutengenezeka. Ndege gani inatengenezwa miaka mitatu?
Nimeona pale Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kumpongeza kwamba hongera sana mwanangu kwa uamuzi ambao umeufanya kuleta private jet. Tunasubiri tarehe ifike ndege iweze kurejea. Hizo ni pongezi ambazo Mama Dangote ameamua kumpongeza kijana wake.
Labda mdomo koma, naweza nikashusha maneno yote haya hapa. Kesho kutwa wiki ijayo ukasikia ndege hiyo hapo. Watu wanatagi kabisa, Mr. Pimbi uko wapi? Njoo uone huku. Mpuzi wewe.
Imekuja.
Haila ndege hamna bwana. Hamna. Hamna ndege. Hamna.
Ndege haiwezi kununuliwa.
Hamna ndege. Porojo tu. Ni porojo, hakuna ndege.
We.
Ndio maana nakwambia ni porojo, hakuna ndege. Kamuulizeni vizuri ni ndege gani? Inawezekana mwenyewe mnajidanganya, mnajua ndege hizi ndege za kuruka private jet, kumbe ni ndege hawa wa kawaida, ndege hawa kila pilipili. Unajua ndege wale wanaokula pilipili. Sasa inawezekana mtu anawinda zake ndege wa kawaida wa msituni, au anatafuta ndege kasuku wa kukaa nyumbani kwake, yenyewe mmefikiria ni private jet. Muulizeni vizuri bana Simba Diamond Platnumz, ndege unaotuambia unatuimbia wimbo wa kununua kila siku ni ndege wa aina gani? Ni ndege hizi za kupanda za kuruka private jet hizi au ni ndege kasuku? Muulizeni vizuri. Inawezekana mwenzenu yeye ametarget ndege kasuku.
Sallam SK meneja wake ndio muda mwingi anampigia promo msanii wake.
Wanunue bana, tumechoka kelele. Sallam SK naye soma la kwanza tunamsikia. Asha comment sana kwamba sasa ni muda uanze hivi na hivi. Tumechoka. Tumechoka.
Unadhani kwa nini wasanii wengine, kwani wasanii wengine wanakwama wapi?
Kukwama kwenye kununua ndege. Asi bajeti. Bajeti ndege sio jambo la kitoto. Ndio maana hata huyo mwenyewe anayekuambia ndege, huu ni mwaka wa tatu. Inawezekana anadunduliza kibubu. Nani ndege sio jambo la masiala. Diamond mwenyewe huu mwaka wa tatu anakuambia ndege. Inawezekana nia anayo na lengo analo, lakini pesa ya kufikia kununua ndege hajawa nayo, labda ndo kibubu kile kinajazwa jazwa ifikie, avunje kibubu anunue ndege. Inawezekana kwa kupitia njia hiyo.
Nimeona comment ni nyingi sana, watu wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz huenda hiyo ikawa sio ndege yako, ila inaweza ikawa ni ndege ya mtu mwingine, lakini anatumia jina lako.
Hapana, mimi sifikiri kitu kama hicho. Yaani mtu uletewe ndege na mtu binafsi, mtu mwingine afu akwambie litumie kwa jina langu. Hai make sense. Hai make sense. Hai make sense. Na kwa mtu kama yeye itakuwa ni uzalishaji mkubwa sana. Unasema ndege ni ya kwangu afu sio ya kwako. Sio sahihi.
Lakini kama kweli ikinunuliwa inaweza ikawa ya kwake ama sio ya kwake.
Kama kweli ikinunuliwa na yeye akisema ni ya kwake, ni ya kwake. Ni sasa na mimi ninunue kiatu afu nibisheti hicho Pimbi hicho kiatu sio cha kwako. Shati hili nimevaa mimi nakwambia shati langu, wewe unalazimisha nenda kwako au sio la kwako Pimbi. Sasa nitakuelewa kweli jamani?
Sasa wale ambao wanampinga Diamond Platnumz kwamba hana uwezo wa kununua ndege, je, siku ndege ikija, wale waliokuwa wanapinga hivi wanaweza wakawa labda wapo kwenye hali gani, ama ndio watatoweka kabisa
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanaopinga.
kwamba ndege hawezi kununua mshikaji?
Anaweza kununua labda kwa kudunduliza vibubu. Kudunduliza vibubu, yani hela awe anadumbukiza kwenye kibubu kila siku atanunua. Napo kwa umeona miaka mitatu bado anaweka hela kwenye kibubu, lakini hela ya kununua ndege bado haijafika. Huu mwaka wa tatu. Inawezekana tukaenda miaka 10 ndo kibubu kikajaa, akavunja akaenda kununua ndege.
Lakini jamaa alisema kwamba miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wanamiliki pesa ndefu ni yeye.
Pesa ndefu na kununua ndege ni vitu tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Pesa ndefu hata Marioo kuna watu wanawazidi nao, naye anajiita na pesa ndefu. Marioo kama Marioo na wengine wanajiita nao wana pesa ndefu. Pesa ndefu it depends na level. Na level ya pesa uliyokuwa nayo. Hata wewe na mimi hapa tuna pesa ndefu. Ila inategemea mimi pesa yangu unamkompea na mtu gani.
Mimi nikimzidi mtu tayari na mimi najiona nina pesa ndefu, kumbe pesa yangu ni dagaa tu.
Kwa mtazamo wako ni kwamba Diamond Platnumz ni muongo.
Mjanja mjanja ule muongo. Yeye mameneja wake, machawa wake.
Nimeona comment ya Romy Jones. Romy Jones anasema kwamba tutakuwa tunalala humo humo ndani. Comment hiyo Romy Jones kasema.
Kweli na si hawana nyumba wale, wanaweza kalala mumu. Diamond si hana nyumba sikapanga.
Diamond hana?
Sikapanga, si hana nyumba, anaweza kalala mule mule.
Kwenye ndege.
Si nyumba hana. Si nyumba za mwachia mama yake. Madale.
Kwa Diamond?
Madale hana nyumba.
We.
Sasa ndio ukweli, yeye mwenyewe amethibitisha. Hana nyumba, amepanga. Sasa wanaposema tutalala humo humo, inawezekana.
Diamond Kwenye ndege.
Baada ya kulipa kodi ile la kodi watu wanalala kwenye ndege.
Kwa Diamond hana nyumba.
Hana, si nyumba aliyokuwa nayo ni ya Madale ile na ameiachia. Sasa hivi kapanga. Na yeye mwenyewe ndo kasema kapanga. Sio maneno yangu, yeye mwenyewe na mameneja wake. Sio maneno yangu. Yeye na mameneja wake. Usicheke.
Bibi huyo.
Nimetoka selo nimekuja.
Nimeingia mjini.
Nimeingia mjini patanuka.
Lakini Nyange kama Nyange.
Unaangalia PTV Tanzania, usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala nawapenda.